Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni imamu kiboko ya Wakristo. Leo nimeandaa vitu viwili, andiko viwili ambavyo vitambadilisha mtu kama ako na imani, kwa sababu watu wengi wanasema Qur'ani sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, kinasema uongo. Wakiwa wanadai ya kwamba Biblia ndio kitabu cha Mungu ambacho kinasema ukweli. Hebu tuchunguze hivi vitabu viwili kwanza. Hebu tusome katika Biblia kitabu cha Ayubu 3 mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 3. Ayubu anasema, na ipotelee mbali ule usiku ambao nilizaliwa mimi. Hayo maneno ni ya Ayubu ama Nabii Ayub anasema, na ipotelee mbali hiyo usiku ambayo nimezaliwa mimi. Anaendelea anasema, na ipotelee mbali hiyo siku ambayo Mungu ulisema mtoto mwanamume ametungishwa mimba. Nabii Ayub anasema Mungu alisema ya kwamba mtoto mwanamume ametungishwa mimba. Hebu jiulize wewe, tangu lini mtoto mwanamume kabeba mimba? Kama ni unasema ni ukweli mtoto mwanamume kabeba mimba, basi andika kule ni ukweli, Biblia inasema ukweli, mtoto mwanamume kabeba mimba. Na kama ni uongo, mtoto mwanamume, unajua mwenyewe mtoto mwanamume hawezi kubeba mimba, basi unaandika kule Biblia imedanganya, imesema mtoto mwanamume amebeba mimba. Na kama amebeba mtoto mwanamume mimba, mtuambie yule mtoto mwanamume anaitwa nani? Ya kwanza hiyo. Ya pili, ametiwa na hiyo mimba kapewa na nani? Mtatuambia. Na mtatuambia amezaa lini, kwa sababu tangu Nabii Ayub akufe mpaka sasa ni karne nyingi sana zilipita. Mtatuambia amezaa lini na mtoto wake anaitwa nani? Hiyo ni swali na waachia nyinyi wa Kristo. Tuende katika Qur'ani. Qur'ani tunasema inasema ukweli kabisa 100%. Kwa sababu gani? Ukisoma katika sura ya 9 aya 36, Allah anasema idadi ya miezi ama idadi ya miaka mmoja kwa miezi ni miezi 12. Yaani Allah anatuambia katika Qur'an miaka mmoja ina miezi 12. Na hiyo dunia nzima wanaitambua ya kwamba miaka mmoja ina miezi 12. Miezi 12 ikitimia ndio inatimia miaka mmoja. Hayo maneno yanatoka kwenye Qur'ani. Kama unasema ni ukweli kabisa mwaka mmoja ina miezi 12, andika kwenye comment ya kwamba Qur'ani imesema ukweli. Na kama unakataa ya kwamba miezi mmoja haina miaka mmoja haina miezi 12, basi unaandika unasema Qur'ani imedanganya, inasema miaka mmoja ina miezi 12. Kwa hiyo hii ni swali mbili ambayo nimekuachia. Qur'ani inasema miaka mmoja ina miezi 12. Biblia inasema mtoto mwanamume alitungishwa mimba ama mtoto mwanamume amebeba mimba. Swali, kipi kinasema ukweli kati ya hizi vitabu viwili, ambao mtoto mwanamume amebeba mimba ama hii ambayo inasema miaka mmoja ina miezi 12? Ipi inasema ukweli? Biidhnillahi karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.